Nasema ya kwamba hatuwezi tukapatiana kile ambacho hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akawa ya kwamba ako na kikombe amejaza maji, naye mwingine akaja, huyu amekishika pale, akamgonga huku na yale maji yakamwagika. Na akauliza, je, ni kwa nini maji yamemwagika? Sijui ungemjibu namna gani. Naye huyu akasema maji yamemwagika kwa sababu huyu jamaa amekuja na amenigonga nini? Mkono. Akamwambia hapana, hilo sio jibu kamili. Jibu ambalo kamili ni hivi: maji yamemwagika kwa sababu ni maji yalikuwa ndani ya nini? Ya kikombe. Ningekuwa na uji, ni nini ingemwagika? Ni uji. Ningekuwa na lingine, ni nini ingemwagika? Ni hicho kingine. Kwa hivyo kinapotoka ndani yetu ndicho huwa nafanya nini? Kinatoka. Ni ombi yangu ya kwamba Mungu kaweza kutusaidia ili ya kwamba kila wakati tunapotembea, kila wakati tunapotembea, ya kwamba hilo ndio neno ambalo litatoka nini? Kwa kinywa chetu. Hiyo ndio neno ambalo tutaenda tukisambaza, na kama moto ambao huwaka, hili neno likaweza kuzunguka na tukawa watu wa kutiana, tukawa watu ambao hata ingawa wale mambo ambao yametuzunguka hayafai, hatuna cha kutosha, pengine chakula hatuna cha kutosha, hatuishi pengine, tunaishi pengine na watu ambao hatupendi, tunaishi maisha ambayo ni magumu. Kila siku tuamkia ama tuwaraukia mambo magumu, news ambazo twasikiza ni mbaya, mambo ambayo twasikia kwa familia yetu na mambo ambayo hayafai kusikizwa. Pale kazini pamekuwa ni pagumu pengine kwa sisi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ni mambo ambayo twapitia kila siku. Unapotazama wengine wameanza kulima, huna pesa za kuweka trakta, huna pesa za kuweka mbegu, huna pesa ya kulipia ile kazi. Ni mambo ambayo yanatusukuma kila wakati. Lakini ambaye ako na amani ya Mungu huishi kana kwamba hayo yote hayako. Unapomtazama maisha ya mtu ambaye anapotazama, anapoangalia hayo yote, anaenda akisamu. Neno ambalo linatokana na kwake ni neno la kutiana nguvu. It is a word of encouragement. Mnapokutana na yeye hata huwezi jua ya kwamba ako na shida. Mnapokutana na yeye huwezi jua kwamba anapitia mambo magumu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ambaye anamjali amemvalisha amani kutoka ndani, yuaishi kwa amani hata ingawa anapitia hayo yote kwa familia, kwa bwana yake, kwa mke wake, kwa watoto na shida hizi zote, anaishi kwa amani. Sio kwamba mambo ni mazuri, hapana, ni kwa sababu ya amani ambayo imewekwa ndani yake na Mungu.